Kila mtu anasubiri kuiona, na hitaji la watu wengi ni kutaka kujua tunaweza kufanya nini, kama ilivyokuwa pia hitaji la watu wengi kujua kwamba wapinzani wanaweza kufanya nini. Ila nafikiri kitu kimoja ambacho tuna uhakika nacho, watu wa pande zote, ni kwamba Watanzania wataona mechi nzuri, class football itachezwa, na ikibidi kushowcase kipaji cha mtu mmoja mmoja, ni vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo ni swala la muda tu kabla ya wakati wenyewe wa mchezo kuwasili, alafu tuone ipi inakuwa outcome yake.
Simba ametoka kuwasambaratisha Tabora United goli 4-0. Azam nao inawezekana kimbunga hicho kikawapitia.
Kulinganisha Azam FC na Tabora kwa namba tulizokuwa nazo msimu huu kwa nafasi, nafikiri ni shida kidogo, lakini naona pia walijitahidi kwenye kushinda huo mchezo kumwaga mbolea ya kutosha kwenye uwanja ili kuhakikisha kwamba nyasi zinamea angalau kwa usiku mmoja kabla ya mchezo wenyewe. Ni jambo ambalo walilifanya vizuri sana. Kwa hiyo tunawaasa pia kama wanataka kutufunga wakiwa comfortable, wajitahidi wamwagilie mbolea na ikibidi wamwage maji kabisa Kirumba pale, lakini vyovyote itakavyokuwa,
Unamaanisha Simba au Tabora ndo walimwaga maji na hiyo mbolea kwenye uwanja?
hawa ambao tunakwenda kucheza nao walimwaga mbolea ya kutosha sana kwenye uwanja wa Tabora pale Al Hassan Mwinyi. Kabla ya mchezo walifanya mazoezi ya mwisho watu ambao hawakuwepo kabisa hata uwanjani, na miongoni mwa mazoezi ambayo walikuwa wanayafanya ni namna ya kumwaga vitu uwanjani ikiwemo hiyo mbolea. Kwa hiyo sisi tunawasihi tu kwamba wasije na matokeo mfukoni kama ambavyo hatutakuja nayo sisi, lakini wahakikishe wanatuwekea pia kikosi chao bora kama ambavyo tutaweka kikosi chetu bora, alafu tushindane tu kucheza mpira, tuweke mali chini, tujue nani anaweza kuwa kwenye wakati mzuri.
Kwa hiyo Ibwe, unasema kwamba mbolea ambayo Simba waliweka pale Tabora ndo ambayo iliwafanya wakashinda goli 4, na kwenu mtafanyaje sasa? Mtaizuia hiyo mbolea au mtaacha waweke mbolea?
Sisi tunaomba waweke tena mbolea, hatutaki kujua mbolea ilifanya nini kule, lakini tunaomba waweke tena mbolea.